Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza ni lazima watu wajue kwamba katika jimbo la Kawe sisi kama Chadema ndio wasemaji wa wananchi, kwa sababu baada ya kuporwa ushindi wa ngazi ya ubunge mwaka 2020 na mwenda zake kwa kile alichokifanya, kwa wananchi wamebaki wamepigwa plasta kwenye midomo, hawana wasemaji. Na sisi kama Chadema ndio wasemaji wa wananchi, kwa sababu sasa hatuna pa kusemea, lazima hawana pa kusemea, lazima sisi tuwasemee. Lakini pia tukumbuke tuliporwa pia ushindi wa ngazi ya urais, na hili lazima tuwe tunalisisitiza ili watu wajue. Sasa sisi ni lazima tuseme haya mambo kwa uwazi, lakini pia tuseme haya mambo kwa msisitizo mkubwa. Amezungumza hapa Mheshimiwa Kachale, lakini mimi niongezee kidogo kwamba jeshi la polisi linapaswa kuwajibika kwa swala la panya road Dar es Salaam. Yaani kwa mji mkubwa kama Dar es Salaam hatuwezi kuwa tunaishi watu wanafanya biashara kama alivyosema Mheshimiwa Kachale, wanafanya biashara 24 hours, masaa 24. Sasa watu wanashindwa kuzalisha kwa sababu ya kikundi kidogo cha watu wanaitwa panya road, vijana wadogo kabisa. Sasa kama kuna mfumo wa unaofadhili hawa watu inabidi ung'olewe. Sasa tukienda na mbinu hizi za polisi wanazoenda nazo hizi ambazo zinaonyesha kufeli kabla ya kulikabili tatizo, hatuwezi kwenda. Yaani unasubiri tukio linafanyika, afu wewe ndo unaitisha sasa vikao, unaanza kuzungumza ulinzi shirikishi. Ungepaswa kufanya ulinzi shirikishi kabla ya kutokea. Intelijensia ya jeshi la polisi ambao wamekuwa wakijinasibu kila siku. Wana intelijensia, tumepata taarifa za kiintelijensia, isiishie kuzuia mikutano ya Chadema. Iende mpaka kwenye panyarodi, intelijensia yao tuione kwamba katika intelijensia yetu tumegundua panyarodi wanaoperate katika mfumo huu, alafu waje na suluhisho. Sio wanasubiri wananchi wanajeruhiwa, mnaenda sasa mnajikita kuwepa kama defender kwenye mitaa, mnaokota vijana au mnaokuta wana randaranda, unafikiri hao ndo panyarodi. Panyarodi wanakuwa na akili, wanaoperate hapa, wanaoperate Chanika, wanasubiri mnajielekeza Chanika. Wanakuja wanaoperate Tegeta, mnasubiri mnajielekeza Tegeta. Hatuwezi kujua ataenda tena kupiga wilaya gani nyingine. Sasa mbinu za jeshi la polisi, sisi tunasema waboreshe mbinu. Ile intelijensia zao ambazo wamekuwa kijinasibu nazo kwa nazo tuzione. Kwa sababu hatuwezi kunyamaza kimya wakati watu wetu wanapotea, wanajeruhiwa, saa nyingine kuuawa na hawa vijana waovu kabisa. Halafu tukanyamaza kimya. Hapana. Waziri wa mambo ya ndani lazima aonyeshe kuwa makini. Aonyeshe ile level of seriousness katika utendaji wa jeshi la polisi. Vinginevyo kama ameshindwa, aachie ngazi. Sababu hatuwezi kuwa tunazungumza swala la panyarodi kwa jiji kubwa kama la Dar es Salaam iwe issue. Watu washindwe kufanya biashara, watu washindwe kufanya mambo yao ya kila siku ya maisha, watu wawe na hofu kwa sababu ya panyarodi ambao wanaweza wakadhibitiwa vizuri. Kwa katika hili eneo jeshi la polisi wajipange, na sisi tunawataka wafanye kazi yao kikamilifu na tuione ile nguvu yao ya kiintelijensia. Lakini swala lingine ambalo tulikuwa tunataka kulizungumza ni swala la upandaji wa gharama za maisha katika nchi yetu. Mheshimiwa waandishi wa habari, mimi ninachotaka kusema ni kwamba katika mfumo huu tunaoenda nao wa maisha, kama trendi itaendelea hivi bila serikali kuchukua hatua, tunaenda kuanguka muda sio mrefu. Huwezi kuwa na gharama za maisha ambazo zinapanda kila uchao, na gharama za maisha zinapanda wakati kipato cha mwananchi kinashuka. Yaani kwa watu wa hesabu wanasema kunakuwa na inverse relationship. Yaani hiki wakati kinapanda hiki kinashuka. Kuna kuwa na uhusiano hasi baina ya maisha, gharama za maisha na kipato cha mwananchi. Na wakati huo kipato cha mwananchi kinashuka, serikali bado inajielekeza katika kubuni vyanzo vya kuchukua kodi kwa wananchi hao. Sasa sisi tunasema hatuwezi kwenda kwa mfumo huu. Ni lazima ifike mahali serikali ijue majukumu yake, ijue kuwajibika. Sasa kama tutaacha tu, tutashindwa kuendesha maisha. Tutashindwa kuendesha maisha. Sasa Nataka nitolee mfano, ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa na rekodi zangu hapa, nilikuwa nazifuatilia, na mimi kama mchumi na ili eneo ninalifahamu vizuri. Kwa nataka nilizungumze kitaalamu kabisa. Tunasema tunapokuwa na upandaji wa gharama za maisha, serikali lazima iingilie kati. Hakuna serikali ambayo inaacha maisha yaende hivi hivi. Hata serikali ambazo zinajinasibisha kwamba ni mabepari wenyewe kama Marekani, wanakuwa na intervention, wanaingilia kati pale ambapo uchumi wao haufanyi vizuri, au pale ambapo uchumi unaelekea kushuka au kupandisha gharama za maisha. 2008 wakati Marekani inaelekea kwenye anguko la uchumi ambao kiuchumi wanaita ni depression, ambao kimsingi ilikuwa inaenda kumark the other great depression, serikali iliingilia kati. Serikali ilitoa ruzuku kwenye makampuni makubwa. Mwisho wa siku uchumi wa Marekani ukaimarika. Sasa sisi leo hatuwezi kwenda tu hivi hivi, tunapeana sababu zisizokuwa na mashiko. Ni lazima sisi ambao tunayajua haya mambo tutoke tuwaeleze wananchi kwamba serikali katika hili inapaswa kuwajibika, na tuambiane pasipo kuoneana haya. Nchi ni yetu sote. Tukioneana haya tutaanguka wote. Sasa leo tunazungumza ni tarehe 4. Tayari tuna bei mpya za mafuta sokoni. Tuna bei mpya za mafuta sokoni. Ongezeko la zaidi ya shilingi 200 nadhani kama sijakosea. Nilikuwa nimeandaa data zangu hapa za EWURA. Tuna bei mpya zaidi ya shilingi 3000 na sasa hivi ni kama 3100 nadhani bei za mpya. 3100 leo tunazungumza. Kipato cha mwananchi kiko vile vile. Na hata wenyewe wanashindwa kukipandisha, hata kwa wafanyakazi wao wenyewe. Wanasema bwana, jambo letu lipo. Liko wapi tulione kwenye uhalisia? Sasa bei za mafuta zimepanda, kisingizio vita ya Ukraine na Urusi. Sawa? Sisi tunafahamu kama wachumi, tunafahamu Urusi anazalisha mafuta, ni namba 3 kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Mzalishaji mkubwa sana wa mafuta. Na kwa takwimu zinaonyesha Urusi anazalisha mafuta takriban 10% ya wazalishaji wa mafuta wote duniani. Sasa mafuta ya mtu huyu yanapokuwa hayaingii sokoni, ni kweli kuna mtikisiko wa bei. Hilo hatukatai. Tunakubaliana kimsingi kabisa kwamba kumuondoa Urusi ambaye anaweka mafuta sokoni, unajikuta mafuta yake hayaendi kama yalivyotarajiwa kwa sababu ya vikwazo vya kiuchumi, na yeye kwa wakati huo hawezi kufanya uzalishaji unaotakiwa. Ni kweli kutakuwa na mtikisiko kidogo katika uchumi, lakini tunaishia kupokea mtikisiko kama ulivyo. Serikali yoyote makini ni lazima ichukue hatua kwa ajili ya kunusuru kwanza uchumi wake na uchumi wa watu wake. Sasa sisi tukiwa tunasema kila kitu kitapanda, tunakubali. Kimepanda, tunakubali. Uwajibikaji wa serikali uko wapi? Sasa ukichambua gharama halisi za mafuta, petroli, dizeli na mafuta ya taa, ukichambua vizuri katika soko la dunia, ukichambua vizuri gharama za mafuta hii haya baada ya makato yote, hapa nazungumza sasa kwenye serikali yetu, baada ya makato yote ukijumlisha usafiri, bima na forodha, kabla ya tozo za serikali. Sasa yani hapa tunazungumza gharama za maisha za mafuta katika soko la dunia baada ya gharama za usafiri kufika bandari ya Dar es Salaam na bandari nyinginezo hapa Tanzania, bima na forodha, ni kabla ya tozo za serikali na gharama halisi baada ya makato yote, bado bei isingekuwa kubwa kiasi hiki. Waingereza wanasema namba hazidanganyi. Numbers don't lie. Namba hazidanganyi. Takwimu zipo. EWURA tulivyokuwa tunaanza mwaka wa fedha huu Julai mwaka 2021 walitupa data, na ukiziangalia zile data Karibia asilimia 50 ya gharama yote yani jumla ya tozo za gharama tozo na kodi za serikali, yani jumla ya tozo na kodi za serikali jumla kwenye mafuta ni takriban asilimia 50 ya gharama yote ya mafuta ya lita moja kwa lita moja ya mafuta. Yaani nirudie ili ieleweke vizuri. Ukichukua jumla ya tozo za serikali sasa, halafu ukaweka na kodi za serikali, ni takriban tozo za serikali na kodi za serikali kwenye lita ya mafuta ni takriban asilimia 50 ya gharama yote ya lita moja ya mafuta. Kwa hiyo bei unayoiona ya lita moja ya mafuta takriban asilimia 50 inatokana na tozo za serikali na kodi za serikali. Halafu baadaye tunakuja tunajificha kwenye kivuli cha kusema kuna upandaji wa gharama za mafuta kwa sababu Ukraine anapigana na Urusi. Haya, katika lita moja ya mafuta kwa mfano, serikali inaongeza shilingi 892 kwenye kila lita moja ya mafuta. Inaongeza shilingi 892. Diesel inaongeza shilingi 768. Alafu na mafuta ya taa inaongeza shilingi 715. Hizi ni data zao. Sasa unajiuliza, hizi ninazozitaja ni tofauti na tozo nyingine za serikali na mamlaka mengine. Yaani ni tofauti na tozo nyingine za serikali na mamlaka za serikali. Sasa kwa mfano, tozo ambazo ziko kwenye mafuta ambazo ndizo zinasababisha gharama za mafuta kupanda bila kusingizia vita ya Ukraine. Tozo zilizowekwa kwenye mafuta kuna zaidi ya tozo 13. Moja kwa mfano, kuna gharama za ghala zipo. Kuna maendeleo ya meli, tozo ya maendeleo ya meli ipo kwenye mafuta. Kuna gharama za kushughulikia masuala mpakani zipo kwenye mafuta. Haya, kuna vipimo vya uzani zipo kwenye mafuta. Kuna TBS wana tozo yao kwenye mafuta. Kuna TASAC. TASAC ni Tanzania Shipping Agency Corporation, wana tozo kwenye mafuta. EWURA wana tozo kwenye mafuta. Gharama za kuchelewa kwa meli inatozwa kwenye mafuta. Gharama za uvukizi kwa upotevu wa mafuta baharini, zote hizi zimeelekezwa kwenye mafuta. Hii bei itashukaje? Hapa Ukraine na Urusi wanaingiaje? Hata tunajificha kwenye kivuli cha Ukraine na Urusi wakati tatizo tunalo sisi wenyewe. Haya, ukitoka hapo kuna gharama nyingine ambazo, tozo nyingine ambazo serikali imeweka ambazo juzi kati hapa zilikuwa zimetolewa nyingine, lakini wakubwa wakarudisha na tukadanganywa kwamba hizi zimeshaingia kwenye matumizi ya serikali, kitu ambacho sio kweli. Haya, kuna kodi za barabara shilingi 213 zimewekwa kwenye mafuta. Kuna kodi ya TARURA shilingi 100 imewekwa kwenye mafuta. Kuna kodi za REA shilingi 100 zimewekwa kwenye mafuta. Kuna kodi za miundombinu ya maji shilingi 50 zimewekwa kwenye mafuta. Kuna kodi nyingine shilingi 50 hapa nimesahau sini ya nini, lakini jumla ukijumlisha ni shilingi 513 zote zimewekwa kwenye lita ya mafuta. Na hizi zilitajwa na January Makamba bungeni akiwa anaambia Watanzania kwamba kodi zinazowekwa kwenye mafuta, na akataja hizi nilizotaja mwanzoni huko hakutaja. Takriban kodi 9-10 hakutaja. Ametaja hizi tano ambazo zinaweka jumla ya shilingi 513 kwenye mafuta. Hii Ukraine hapa na Urusi wanaingiaje? Alitoa wakati wa bei za mwezi wa tatu nadhani, wa nne nadhani kama sikosei. Tulitangaziwa kwamba shilingi 100 ya REA imetoka. Watendaji wa EWURA wakataka tutembee kwa kujipiga kifua mbele kwamba shilingi 100 imetoka.
Makamba, waziri wa nishati, alikuwa amesema tunaiondoa. Baadaye rais wake akasema hii bwana ilikuwa imeshaingia kwenye kodi, kwenye matumizi ya serikali, kwenye bajeti. Kwa lazima irudi, imerejeshwa. Sasa tunajiuliza hizi gharama hizi shilingi 513, achana na kodi nyingine zote zile. Hizi shilingi 513 zinaendesha gharama za serikali za kila siku za matumizi yapi? Kwa sababu unasema kwa mfano kujenga barabara za TARURA kodi shilingi 100. Sasa ukiondoa kutokujenga hizi barabara za mtaani, hizi ambazo sio regional roads, hizi zinazosimamiwa na TARURA ambazo zimetolewa kwenye TANROADS. Tusipozijenga hizo kwa wakati huu ambao gharama za mafuta zimepanda, tukaziahirisha kidogo, tutapata shida gani? Haya, kwa mfano mpaka sasa hivi kwa takwimu zinaonyesha TARURA urefu wa barabara zinazosimamiwa na TARURA mpaka sasa hivi nchi nzima ni kilomita 108,946. Tangu uhuru hizi kilomita 108,946 tangu uhuru, miaka 60 ya uhuru, wamejenga lami kwa kilomita 2250. You can imagine. Kilomita 2250. Maana yake zile changarawe na nini na nini ni kilomita 78,000 tu. 78,886 ndo wameweka changarawe na nini na nini. Maana yake kilomita 28,000 hazijaguswa, ni mbovu kabisa. Sasa leo unalazimisha shilingi 100 iende kwenye hizi mamlaka za TARURA wakajenge hizi barabara ili zifanye kazi gani ya haraka kiasi hicho? Si bora uitoe ili uruhusu uchumi upumue, manake gharama za mafuta zishuke, zisaidie gharama za usafiri kushuka, zisaidie hali ya maisha kushuka, tujipange baadaye. Unasema una gharama za REA kwa sababu zimeshaingia kwenye bajeti, tunapeleka umeme vijijini, sawa, hatukatai, lakini wengine wengi hapa tumekulia vijijini, tulikuwa hatuna umeme, mbona tumekuwa? Kwani vijiji vyote leo Tanzania ameshaweka umeme? Ni kweli? Si kweli? Kwa nini usiairishe hii ya shilingi 100 unayosema inaenda kwenye umeme wa vijijini ili uchumi upumue, gharama za mafuta zishuke? Gharama za mafuta zikishuka, vitu vingi vitashuka, kwa sababu mafuta unazungumza kitu ambacho ukikigusa kinalipua vitu vingi sana. Hata bei ya nyanya sokoni inategemea pia gharama za mafuta, kwa sababu kuichukua kutoka Kariakoo kuzileta kwenye soko kuu la Tegeta, au kutoka Kariakoo kupeleka soko la Msasani, au kutoka Kariakoo kupeleka soko la Bunju au Mabwepande, au kutoka soko kuu kupeleka sehemu ya soko la kawaida kwa ajili ya wateja, unazungumza kwenda kusafirisha ile bidhaa, na utasafirisha kwa mafuta. Kama sio dizeli utasafirisha kwa petroli. Sasa hizi gharama zikishuka, maana yake ni kwamba hata hii bei ya hii bidhaa itakuwa imeshuka. Sasa gharama ziko juu, tunasema tunapeleka umeme vijijini. Tukiahirisha tuna shida gani? Kipaumbele chetu kama taifa ni kipi? Wenzetu Kenya, Rais Kenyatta ametoa ruzuku ya bilioni 32 za Kenya, ni zaidi ya milioni 600 za Tanzania kwa wafanyabiashara ili waweze kushusha bei ya mafuta. Ni vipaumbele. Sasa sisi kama Chadema jimbo la Kawe hatusemi washushe, watoe ruzuku. Inawezekana hawana hela za kutoa ruzuku. Sisi hatuna shida nao, hatugombani nao katika kutoa ruzuku. Sisi tunachosema watoe hizi kodi zisizokuwa na maana hizi, watoe hizi shilingi 513 hazina maana kwa sasa, ili wananchi wapumue. Leo hii wametangaza shilingi 2300, 3100. Sasa 3100 ukitoa 513, si unazungumza angalau shilingi 2500 hapo angalau. Lakini hizi kodi nyingine hizi za ajabu ajabu si zinaweza zikatolewa? Kwani kipaumbele chetu ni kipi? Unafuatilia gharama za mafuta Zambia, Lusaka, unakuta gharama za mafuta Zambia, wanaochukua mafuta Dar es Salaam kwenye bandari ya Dar es Salaam it's almost the same, yani kama zinafanana, yani bei za Dar es Salaam zinafanana na bei za Lusaka. Na unajiuliza, sawa, wameweka gharama za usafirishaji, Njia nzima kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Lusaka Zambia, na bado tunalingana bei. Sisi tuna shida gani? Manake wenzetu wanaona namna bora ya kuboresha uchumi wao ni kupunguza kodi zisizokuwa na msingi kwa wakati huo. Inawezekana unaziona ni za msingi, lakini sio kwa wakati huu. Kiuchumi inakataa. Kiuchumi inakataa, tusidanganyane. Sasa serikali lazima ijifunze kuwekeza. Na hili tunalisema kwa msisitizo kwa sababu tukiacha bila kuambiana ukweli tunaenda kuanguka wote. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo gharama za maisha zinapanda kwa kasi kiasi hiki, halafu tukaacha kuambiana ukweli. Wa address hii issue ya kodi za kwenye mafuta na tozo. Kuna nyingine hazina maana kwa sasa, zitoke ili kupunguza gharama za maisha, mafuta yashuke bei. Tuna uwezo kushusha, tusianze kulilia Ukraine na Urusi wakipigana miaka mitatu. Maanake sisi tutakuja kufika hapa lita moja ya mafuta kama hali itaendelea hivi, kwa sababu kama unaongeza shilingi 200, 300, 300 kwa projection ya kawaida, unazungumza mwezi ujao tutakuwa tunanunua lita ya mafuta shilingi 3400 mwezi wa sita watatangaza 3400. Wachumi wanasema if the other factors remain constant, kama mambo yote yatabaki kama yalivyo. So Urusi wanaendelea kuzipiga bana kule na Ukraine. Haya, ikiendelea hivi mwezi wa saba tutakuwa tunanunua lita ya mafuta shilingi 3700. Manake mpaka kufika mwezi wa 12 haya mafuta tutayanunua 5000. Sasa kwa kipato kipi cha Mtanzania? Kwenye gharama za maisha kupunguza, kuongezeana mishahara, tunapigana chenga. Tunaahidiana bana jambo letu lipo. Lakini kwenye kupandisha bei za mafuta tunatoka kifua mbele kabisa, tunasema zimepanda, vita inapiganwa. Hatuwezi kwenda hivi. Hatuwezi kwenda hivi. Sasa labda wengine wanaweza kwa sababu hawaelewi tu, nilifafanue hili jambo kidogo kwamba kwa nini tunapigia kelele bei za mafuta. Tunapigia kelele bei za mafuta kwa sababu ndio chanzo cha bei nyingi za bidhaa katika uchumi wowote ule duniani. Na ndio maana sisi wachumi tukishaona kuna kuchezea chezea gharama za mafuta, lazima tutoke na kutoa rai ili hili jambo lishughulikiwe mapema, kwa sababu tunaona hatari mbele. Haya, mafuta yamepanda. Tayari nauli zimepanda. Ukiachilia bidhaa za sokoni, za bidhaa za kawaida kabisa, bei za bidhaa za kawaida kabisa sokoni. Mheshimiwa Eneza hapo, wewe si unapenda kula tambi bwana?
Sahihi.
Tambi tulikuwa tunanunua kama mwezi uliopita hivi, tulikuwa tunanunua kama shilingi elfu moja, elfu mbili mia, elfu moja mia mbili nadhani.
1800.
Leo tunazungumza ni shilingi 2200. Ndani ya muda mfupi tu. Na mafuta yanaendelea kupanda. Nyanya zamani ulikuwa unaweza kupata nyanya angalau mbili tatu mia mbili. Leo kanyanya kamoja hata ngumi haijai shilingi 500, inaenda 600. Sasa ukiachilia bidhaa hizo, zungumza kwenye nauli. Tunazungumza kipato cha wananchi kikiwa hakijapanda, uwekezaji ukiwa unafifia. Utawekeza nini wakati hela kwenye mzunguko zimepungua? Utawekeza nini? Utazipata wapi? Tunazungumza hivi tayari nauli za daradara tuambia bwana tarehe 14